Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia mwana wa Mungu asubuhi ya leo katika jina lililo kuu sana, jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Hongera kwa kupata nafasi ya kuamka asubuhi mapema na kuwa sehemu ya programu hii ya ibada ya mapema asubuhi tunaita Morning Glory, ambayo inaendeshwa na kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle, ambalo ni kanisa lililoko chini ya makanisa ya TAG linaloongozwa na mchungaji wetu kiongozi Dr. Huruma Nkone, akisaidiwa kwa karibu sana na mama yetu mchungaji Joyce Nkone. Mimi ninaitwa Edda Wandwi na ni mmojawapo wa wachungaji wasaidizi katika kanisa letu, na ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa sehemu ya ibada hii na kukuletea neno la Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kutupa zawadi ya siku njema, siku ya mwanzo wa juma ya kazi, tukiwa wazima na tukiwa na neema ya kulipokea neno lako asubuhi ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikusihi useme nasi Bwana, kunitumia mimi niliye chombo dhaifu sana, ili kwamba Bwana tukapate kupata lile neno ambalo ni nuru na ni mwanga na ni nguvu katika imani tulionayo. Jina lako libarikiwe kwa sababu unakwenda kuponya nafsi zetu, unakwenda kuganga mioyo yetu, na unakwenda kutupa hatua nyingine mpya katika utumishi ambao Bwana umetupa katika ulimwengu huu. Mbariki Bwana msikilizaji huyu. Baba, Roho wako Mtakatifu amtangulie ili aweze kuyafafanua maneno haya na yaweze kuwa na faida katika maisha yake binafsi. Ninaomba e Mungu na kukushukuru katika jina la mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Karibu tena na kichwa cha somo letu la siku hii ya leo ya Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 5 mwaka 2022. Nimeliweka katika kichwa hiki: utumishi udumuo zaidi ya maisha yetu. Utumishi udumuo zaidi ya maisha yetu. Na kama ingekuwa ni Kiingereza, ingekuwa ni fupi zaidi, tungesema ministry beyond lifetime. Ministry beyond lifetime. Na kama tunavyofahamu kwamba kila mwanadamu anayeishi hapa ulimwenguni ana muda wa kuishi, ana mipaka ya kuishi.
Kuna wakati wa kuzaliwa, lakini pia kuna wakati wa kuyamaliza maisha hapa duniani akaondoka. Na tunaongelea kile kitu ambacho mwanadamu aweza kukifanya, na hasa mtu wa Mungu, ambacho kikaendelea kufanyika au kikaendelea kuwa na faida, kikaendelea kuwa na impact hata anapomaliza maisha ya dunia hii. Kama ambavyo Mtume Paulo alivyokuwa anahubiri, anawaambia wale aliokuwa anaongea nao pale Antiokia, akasema kwamba kwa maana Daudi akiishi kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa hiyo kama Daudi alivyoishi katika kizazi chake akaondoka, mimi na wewe tumepewa muda wa kuishi hapa duniani miaka kadhaa. Tumepewa wengine ni miezi kadhaa, wengine labda wanafikia miaka 80, wengine 60, wengine 20, lakini tuna kipindi tunachokiishi hapa duniani, kisha tutarejea kwetu, tutaondoka. Na kwa hivyo tunapokuwa hapa duniani, Mungu ametupanda ili tuweze kufanya kitu fulani, tuweze kufanya utumishi fulani, tuweze kufanya huduma fulani kwa ajili ya kizazi tulicho nacho, lakini yale tunayoyafanya yaweze kuwa na mwendelezo hata katika kizazi kingine. Sasa tunaangalia yale ambayo tunaweza kuyafanya yasiwe ya kwetu tu, yasiwe ya kizazi hiki tunachokiona, yasiwe tu ya watoto wetu, lakini tufikirie miaka 50 ijayo, tufikirie miaka 70 ijayo, tufikirie miaka 100 ijayo, ikiwezekana hata miaka 200, tutakapokuwa tumekwisha kuondoka tena, yale tuliyoyafanya yaendelee kuwa msaada, yaendelee kuwa baraka, yaendelee kuwa chanzo cha Mungu kuendelea kufanya kazi na watu hao. Na sisi tunaoishi katika ulimwengu tulio nao ni mashuhuda wa mambo ambayo tunapata kama faida kwa yale yaliyofanywa na mababu zetu tusiowafahamu. Tunapotembea katika magari, ni watu walivumbua magari huko nyuma. Tunapoona tuna umeme, ni watu walivumbua huko nyuma. Tunapoona kwamba tunapita katika anga, katika kwenye meli, tunapoona mambo mengi yanayofanyika, ni mambo yaliyofanyika na watu fulani ili sisi tuweze kufaidika pia. Lakini hata tunapoona kwamba sisi tumekuwa Wakristo leo hapa Tanzania au huko Afrika, tunajua kuna watu waliojitoa mhanga wakaleta injili ambayo imetukuta na sisi pia. Ninaomba mpendwa wangu asubuhi ya leo tuanze kufikiria kwamba Mungu anaponipa utumishi huu, Mungu anaponipa kipawa hiki, Mungu anaponijalia karama hii, je, ninafanya nini ili iweze kuendelea kunena, ili iendelee kusema, ili iendelee kutumika hata nitakapokuwa nimemaliza maisha yangu katika ulimwengu huu, zaidi ya kizazi changu, zaidi ya watoto wangu, zaidi ya wajukuu zangu, zaidi hata wale vilembwe, lakini iwe zaidi sana katika miaka ijayo. Kwa hiyo tutakwenda kusoma neno la Mungu, tutasoma maneno kadhaa ya Mungu ambayo yatatusaidia kuona jinsi Mungu anavyoweza kutusaidia ili tuweze kuona mifano ya wenzetu na sisi tufanye nini. Tutaanza na kitabu cha Nyakati, Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango ule wa 29, na tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango ule wa 29, mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 5, nami nitasoma katika jina la Yesu. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu. Mstari wa 2, basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu na vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu, zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 1,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi za kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Daudi hapa amekuwa ni mzee sana. Anajua kwamba anaondoka, anajua siku zake za kuondoka zimefika. Alifika, alipata neema hiyo. Lakini alikuwa na hamu na kiu yake ilikuwa ni kumjengea Bwana nyumba. Lakini Bwana akamuonya Daudi kwamba wewe Daudi hutanijengea nyumba, maana umemwaga damu ya watu wengi. Na akasema mwanao Sulemani ndiye atakayenijengea nyumba. Labda ingekuwa watu wengi wa namna ya sasa hivi wangefikiria okay, Mungu amesema nisijenge nyumba na Sulemani atakuwa ni mfalme, na kama ni mfalme atakuwa ana uwezo wa kujenga nyumba. Mimi nimemaliza kazi yangu, mimi nimeestablish kingdom, mimi nimepanua mipaka, basi nimekwisha kulitimiza shauri langu. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa ni mcha Mungu, na Daudi spaki ya kumcha Mungu alimpenda sana Mungu wake, na upendo uliokuwa ndani yake ulimsukuma kufanya zaidi ya kile alichotakiwa kukifanya katika kizazi chake. Na ndipo akawaza akasema, basi kama siruhusiwi kujenga nyumba ya Mungu, basi nijenge kwa ajili ya kizazi kijacho, nijenge kwa ajili ya watu watakaokuja, nijaribu kufanya kitu fulani, hata si katika ujenzi, basi niweke akiba ya vifaa vyote vitakavyotakiwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na ndipo tunaposoma hapa, anapoweka fedha nyingi, anapoweka dhahabu nyingi, anapoweka miti, anasema hata akiba niliyoiwekea ambayo ilikuwa ni mali yangu binafsi, sasa ninaitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya vizazi vijavyo. Anatoa mali yenye thamani sana ambayo baadaye itatumika na yule atakayekuja ambaye ni Mfalme Sulemani kujenga nyumba ya Mungu. Anafanya kitu ambacho kitafanyika zaidi ya maisha yake aliyokuwa nayo, zaidi ya miaka ambayo Mungu alimpa hapa duniani. Anafikiria kwamba baada ya mimi kuondoka ni kitu gani kitaendelea kufanyika ambacho mimi nitakuwa sehemu yake hata kama nimeondoka. Wewe na mimi mpendwa wangu naye nisikiliza, je, kuna kitu gani ambacho sasa hivi tunaanza kufikiria kwamba Mungu amenipa kipaji hiki, Mungu amenipa baraka hii, Mungu amenipa uweza huu, Mungu amenipa labda fedha hizi, Mungu amenipa kitu fulani cha kufanya ambacho nisifanye tu kwa ajili ya mwaka 2022, nisifanye tu kwa ajili ya miaka 5 ijayo, lakini nianze kufikiria, je, katika miaka 70 ijayo, je, Mungu akitupa miaka 100 ijayo, je, Tanzania itakapokuwa na miaka labda miaka mingine 200 ijayo, ni kitu gani ninaweza kukifanya ambacho kinaweza kikaendeleza ufalme wa Mungu na kuleta baraka kwa watu mbalimbali watakaoishi kizazi ambacho mimi sitakuwa nimekiona kwa macho yangu, sitakuwa najua majina yao, lakini mimi nimekuwa sehemu hiyo. Inawezekana ni ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na tunajua nyumba inaweza kukaa miaka 100, inaweza kukaa miaka 200, inaweza kukaa na miaka 300. Tunaona wenzetu wa madhehebu mengine, nyumba zilizojengwa, nyumba za Mungu zilizojengwa miaka 100, 200 iliyopita, tunazishuhudia kwamba bado watu wanaabudu katika nyumba hizo. Walipojenga hawakufikiria nyumba ya miaka 10, walipojenga hawakujenga nyumba ya miaka 20, hawakujenga kwa miaka 30 ambayo walikuwa wanatawala mahali hapa, lakini walijenga nyumba ambayo ingeishi miaka mingi, na sisi ni beneficiary wa kazi walizozifanya. Wakaweka misingi ya kudumu, wakaweka mapaa ya maana, wakaweka kuta zisizobomoka, kwa sababu waliwaza kwamba hii nyumba ya Mungu, hii kazi ya Mungu, hizi ibada zinazofanyika mahali hapa zitafanyika miaka mingi ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana kwa ajili ya watu hao. Wengine hawakuwa hata si watu ambao walikuwa ni watu wanajenga kwa ajili ya nyumba ya Mungu ya kuabudia. Wengine walijenga maboma, wengine walijenga ofisi, wengine walijenga ikulu tunazozitumia. Tunajua kabisa katika kila mkoa kuna ikulu, kila mkoa kuna nyumba za serikali ambazo tunaona kwamba zilijengwa labda miaka 1910, 1920, lakini bado zinadumu. Hata sisi ni mashahidi hapa Dar es Salaam, tunaona watu walijenga nyumba huko, sasa sisi ndio tunaokaa sasa hivi, watoto wetu wanakaa sasa hivi, kwa sababu walifikiri si kitu ambacho tu wa miaka 100 watakaoishi au miaka 80 watakaoishi, walifikiri zaidi ya maisha ambayo walikuwa wanaishi wakati huo. Mungu atusaidie na sisi wa kizazi hiki tusianze kufikiria vitu tu ambavyo ni disposable, vitu vinavyoishia sasa hivi. Tuanze kufikiria vitu permanent ambavyo vinaweza vikakaa, vikahubiri, vikaleta baraka kwa watu ambao wataishi baadaye. Tuanze kuinvest. Inawezekana hata isiwe katika majengo, inawezekana isiwe katika mashamba, lakini tuna wanafunzi, tuna watoto yatima wanasoma, hawana fedha, lakini najua ukiinvest kwa huyu mtu ukamlipia ada, wewe labda humjui, ukaja hapa kanisani ukasema jamani, kuna wanafunzi wanaohitaji ada, kuna wanafunzi wameshindwa kwenda chuoni, kuna wanafunzi labda wako form 2, wako form 3, kuna wajane ambao hawana kitu kwa watoto wao, ukasema mimi ninatoa ada mwaka huu, mimi ninatoa kitu fulani, una invest kwamba huyu mtoto, na ukaiwekea maombi kwamba sadaka hii ikamsaidia mtoto fulani, ikamsaidia mjane fulani, ili atakapokuwa amefanikiwa. Inawezekana mtu huyu atakuja kuwa mhubiri, inawezekana mtu huyu atakuja kuwa waziri, inawezekana mtu huyu akaja kuwa mbunge, lakini kwa sababu umemwezesha kufika mahali fulani, hata usipomjua kwa jina, hiyo itakuwa ni baraka kubwa sana. Naomba tusome mstari mwingine utakaotusaidia kujua kwamba yale tunayoyafanya huwa hayaishii pale tu tunapokuwa tumeondoka hapa duniani. Ni mstari tunaojua vizuri ule wa Mathayo 26, Mathayo 26, 26 mstari ule wa 6 mpaka 13. Maneno ya Mungu yanasema hivi: naye Yesu alipokuwepo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin ninawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke huyu ambaye tunaambiwa alikuwa ni Mariamu mahali pengine, hasa ukisoma kitabu kile cha Yohana, ameamua kuchukua kitu cha thamani kuliko vyote alivyokuwa navyo, anakwenda kutoa kwa ajili ya kumpaka Bwana Yesu. Watumishi wa Mungu waliokuwa wanafuatana na Yesu, hao wanafunzi wanaona kwamba ni extravagance, wanaona kwamba ni uharibifu, wanaona kwamba kwa nini afanye hivi, labda angepelekea maskini. Yesu anasema kwamba huyu mtu amefanya kitu cha maana sana, kwa sababu ananiandaa mimi kwa maziko, ananiandaa mimi katika, anakuwa sehemu ya wokovu, anakuwa sehemu ya kifo cha Yesu. Na anasema hili tendo alilolifanya litahubiriwa mahali pote injili itakapohubiriwa. Na leo tunamhubiri mwanamke huyu, leo tunamhubiri Mariamu, jinsi alivyokuwa na moyo wa utoaji. Ule moyo wa utoaji ulimsababishia kwamba Roho Mtakatifu amuandae kwa ajili ya maziko ya Yesu, kwa ajili ya mwili utakaopigwa, utakaosulubiwa, utakaopelekwa kule kaburini, kwa ajili ya wokovu wa kwangu mimi na wokovu wa kwako wewe. Hata kama hatutamtaja Mariamu wakati tunasema mateso ya Yesu, hata kama hatutamtaja Mariamu wakati tunasema kufufuka kwa Yesu, lakini Mariamu alikuwa sehemu ya process nzima ya mahubiri haya ambayo tunayasema kwamba tumeokoka, tumefunguliwa, tumewekwa huru kwa sababu Mariamu alitoa. Je, mimi na wewe ni kitu gani ambacho tunaweza tukakitoa cha thamani, kile ambacho kinatuuma hata watu wengine watushangae, ili kwamba kiweze kumhubiri Kristo, ili kiweze Kunena kwa habari ya maisha yetu baada ya miaka kadhaa. Inawezekana pale ulipo unafikiria tu mambo yako, unafikiria tu uhitaji wako, unafikiria shida za watoto wako tu, lakini hufikirii kwa habari ya kazi ya Mungu, hufikirii kwa ajili ya watu ambao wanaweza wakaokolewa kwa kile ambacho wewe unakitoa. Unaona tu kwamba nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kujenga nyumba yangu tu, lakini kumbe ingewezekana ukafikiria zaidi, ukajenga nyumba nyingi ambazo unaweza ukapangisha sasa, lakini baadaye zikatumika kwa watu wengine. Ukasema kwamba natafuta mashamba kama mimi na watoto wawili, lakini mashamba haya baadaye yanaweza kutumika kwa ajili ya watu fulani, yakaweza kuwa faida kwa watu wengine wengi ambao watakuja baadaye. Huyu Mariamu alikuwa anafanya tendo lililokuwa linaonekana kama vile lina muda mfupi, lakini ile harufu iliyomwagika katika chumba kile ilikwenda zaidi ya maisha ya Mariamu, ilikwenda zaidi ya baada ya Yesu kufufuka. Leo tunamhubiri Mariamu akiwa kama mfano wa utoaji wa kidhabihu, wa kujitoa, kama wa mhanga ambao wengine wote hawamuelewi, lakini Yesu Kristo alimuelewa. Mungu alimweka tayari Mariamu kwa ajili ya kuifanya kazi hii ili kwamba wengine wapate kufaidika. Nasi na sisi tufikirie kile, tuanze kupanga. Mungu amenipa talanta, Mungu amenipa baraka, Mungu amenipa uwezo, Mungu amenipa kipawa. Nitafanya kitu gani ambacho kinaweza kikanena zaidi ya maisha nayoishi hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi ya kipindi changu cha kuishi, anakuwa sehemu huyu Mariamu ya Injili, habari njema ambayo inahubiriwa mahali pote katika ulimwengu huu. Na mstari wetu wa mwisho tutausoma kutoka katika kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari ule wa kwanza na wa pili, mistari miwili tu ya kwanza katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Tunafahamu sana kisa hiki kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mcha Mungu sana, lakini aliifanya kazi ya Mungu bila kufikiri yeye atakapoondoka anaiachaje nyumba yake, anaachaje baada ya kufa kutakuwa nini, baada ya maisha yake ya utumishi mbele za Mungu anaiachaje familia yake, anaachaje mke wake, anaachaje watoto wake. Ni kweli tunaweza tukaishi kwa miujiza, lakini kanuni ya Mungu ni kuishi maisha ya kawaida, na ndio maana ametupa akili. Kile kinachotendeka kimuujiza ni kwamba Mungu ana intervene pale ambapo akili ya mwanadamu, uweza wa mwanadamu, mambo ya kanuni za kibinadamu haziwezi kufanya kazi. Hata Yesu alipokuwepo hapa duniani, maisha mengi aliyoyaishi yalikuwa ni maisha ya kawaida kabisa. Aliishi, alitembea kwa miguu, hakupaa, alichoka, alisikia njaa. Hata wanafunzi wakati fulani walikuwa wanakata masuke ambayo walikuwa wanakula kwa sababu wanasikia njaa. Hakufanya muujiza wa kubadilisha masuke yale yawe chakula. Kuna wakati alichoka akalala kwenye ule mtumbwi kule chini amesinzia. Kwa hiyo kanuni za kawaida zinafanya kazi zaidi, na Mungu bado anafanya hivyo. Kwa hiyo muujiza ni sehemu yetu, lakini si wakati wote tunaweza kufikiria kutegemea muujiza kama mwanamke huyu alivyofanyiwa baadaye akiwa anamlilia Elisha kwamba kweli alipata muujiza. Lakini tuanze kuangalia mipango ya kawaida ambayo tunaweza kuipanga ili familia zetu zisiharibike, ili watoto wetu wasipate hasara. Tusifikiri kwamba